Naam, karibu mtazamaji, mwenzetu ni Wilson Mushora tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, watu zaidi ya 378,000 kutoka kaunti ya Garissa wanakumbwa na baa la njaa.
Naam, kulingana na mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti hiyo Mohamed Dubo, idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka katika miezi ijayo kwa sababu ya uhaba wa mvua.
Na kama anavyoarifu Serfine Achieng' ni kwamba hali hiyo huenda ikazidisha changamoto ya utapiamlo miongoni mwa watoto na wanawake wajawazito.
Eneo bunge la Dadaab, kaunti ya Garissa, mizoga ya mifugo imetapakaa, ishara tosha ya ukame ambao umekabili eneo hili na kuwaacha wafugaji wakikadiria hasara kubwa.
Nilikuwa na ng'ombe 120, sina sasa, sina hata moja. Imemalizwa na ukame ya mwaka hii. Sasa mimi sina chochote, nilikaa hapa tu.
Mimi ni mtoto wangu ni ile anjao tatu, mali yangu naisha tu yote. Hata mtoto ya shule, mtoto anabata University Kenyatta anashinda ku pesa kupelekea shule.
Watu zaidi ya 378,000 katika kaunti ya Garissa wanakumbwa na baa la njaa, idadi ambayo inakisiwa kuongezeka katika miezi ijayo kutokana na uhaba wa mvua.
If this rain fails in the October, November and December, that means a total population of 420,000 will be affected. That forms half of the total population of Garissa County. And it really needs a serious interventions.
Wakazi wa kaunti hiyo sasa wanaitaka serikali na wahisani wengine kutafuta mbinu mbadala za kuwauni makali ya njaa.
Tunaomba msaada na wale wamekuja, sisi tunashukuru ile miradi wametuletea. Tunataka watusaidishe kama pesa inaweza patikana cash transfer, tunaomba pia, tunaomba chakula ya mfugo.
Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.